Mimi kabisa nahisi mwenyekiti anatakiwa apumzike, na sio kwamba ninamchukia na, yani mimi kabisa moyoni kabisa kabisa, hata nimejaribu kufanya, hebu Mungu, hichi kitu nachokiamini ni sawa ama na niko na emka, lakini kabisa nahisi kabisa ili chama hiki kiende vizuri kutoka hapa kilipo, mwenyekiti lazima apumzike. Mwenyekiti amekuwa mwenyekiti kwa miaka 21, maana yake mwenyekiti ame practice siasa za amekuwa kwenye uchaguzi mikuu minne, umeelewa? Yani maana yake kila baada ya miaka 5 siku na uchaguzi, mwanake mwenyekiti amekuwa kuna uchaguzi kuu minne minne. Sasa katika nchi ambazo zimeendelea, ukishindwa uchaguzi mkuu wa kwanza, ukashindwa uchaguzi mkuu wa pili, ukashindwa, huwezi kwenda watatu. Umeona kwa mfano Prime Minister yule Muhindi wa kule wa no, UK alishindwa, Conservative ndio alichukua, sio? Alishindwa. Ukishindwa uchaguzi kwa mfano kwenye nchi ambazo ni democratic, chairman una step down. Sasa huo utamaduni ujaje, kwa sababu demokrasia huko bado inakuwa inachechemea kidogo sana. Kwa hiyo mimi naona kwamba amekuwa miaka ya, naona anastahili kupumzika mimi binafsi, na sio kwamba anastahili kupumzika kwa sababu anayekuja anaweza akawa bora kuliko yeye, lakini naamini kwamba anayekuja anaweza angalau akaja na different path kuliko yeye. Sasa issue hapa iko hivi, je, huyo anayekuja ni bora kuliko yeye? Wakati mwingine ubora huo unaanza pale siku mtu amechukua kiti, eh? Wakati ulimsikiliza mkuu wa majeshi wakati Magufuli pengine alikuwa bora kuliko watu wengine, lakini alivyoingia ndo tukajua akaanza kufanya kazi yake. Kwa hiyo ni hivi, atakayekuja kwa mfano atakuwa na kamati kuu, kuna uongozi wa kanda, ana ajenda za kisiasa, eh? Actually atakayekuja atakuwa mzuri zaidi. Kwa sababu gani? Hizi kwa mfano issue za pesa itabidi autafute umma, wanachama wamchangie. Kwa atakayekuja, kwa sababu naye sio tajiri sana, unaweza ukashangaa Join the Chain inafanya kazi kubwa sana na ikapata kipaumbele sana. Kwa hiyo ukiniuliza mimi sasa hivi na uhakika kabisa kwamba mwenyekiti anastahili kupumzika kwa sababu amepractice chaguzi nne kubwa na hapa chaguzi nne kubwa. Sasa kuna hii tunasema kwamba jamani, hapa katikati Magufuli alikuja akatusumbua sana, ninakubaliana nayo, tukakimbia nchi, ameiba uchaguzi, akafanya nini, akafanya nini. Juzi hapo uchaguzi umeibiwa vile vile, na sasa tunakwenda kwenye reforms. No, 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 no election, no reforms, no election. Sasa no reforms, no election, ukiniuliza mimi mkati ya mwenyekiti na Lissu, nani anaweza akaimove hiyo agenda? Nitakwambia ni Lissu. Niangalie miaka yote nyuma huko hakuna watu walikuwa wanataka mwenyekiti atoke madarakani kama sisi. This time hakuna watu wanataka mwenyekiti akae madarakani kama sisi. Mpaka Chalamila nimeona anamfanyia kampeni mwenyekiti, anatuambia mwenyekiti wenu ana busara. Yani sasa sisi tuseme kwamba jamani, mchagueni Sabaya ama Makonda ana busara, itakuwa ni uongo. Si, mwenyekiti ana busara, amefanya kazi kubwa, sio peke yake. Naomba niweke hili jambo sawa sawa. Amefanya kazi kubwa na teamwork, amefanya kazi kubwa na wazee, amefanya kazi kubwa na Bavicha, amefanya kazi kubwa na wakina mama Bawacha, amefanya kazi kubwa na watu mbalimbali, amefanya kazi kubwa na watu wa Arusha. Mwenyekiti amefanya kazi kwa kuwa supported na yeye kwa kusupport watu, ila watu wamemsupport yeye kama mwenyekiti kwa sababu yeye ni kiongozi wa chama. Kwa amefanya kazi kubwa kama teamwork. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi ya siasa peke yake. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi. Hata cheo ana kamati kuu. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba cheo ana kamati kuu kabisa. TLP leo ana kamati kuu. Wana kamati kuu wale na wana mkutano mkuu wao. Lakini unaona kabisa cheo amefika kwenye saturation. Amekwenda mpaka chama kinakwenda kinakwenda vinakuwa sasa vinakuwa vyama 18, kazi yake ni kutoa matamko against vyama vingine. Kwa amefanya kazi kubwa, lakini sio peke yake. Na hii msisitizo lazima uwekwe sana kwa sababu hii narrative inapotosha. Amefanya sio peke yake. Maana hata alipokuwa jela wananchi walifanya kazi kubwa atoke jela. Lissu alipopigwa risasi wananchi walifanya kazi kubwa kuchanga fedha. Aya, kila kitu. Tulipotaka kurusha helikopta wadau walichangia pesa. Tulipotaka kufanya operation watu walitoa pesa mbalimbali. Tulipokwenda mikoani tulikaribishwa na kuku. Hii kazi imefanywa kama teamwork. Na ukiwa na hiyo concern ya kwamba kazi ya chama ni teamwork na sio mtu mmoja, huu ugomvi unauona usingekuwepo.
Usingekuwepo kwa sababu mwenyekiti angeweza kusema hivi, kwa sababu bado nataka kuwajibika, basi mimi na drop nachukua makamu, wewe Lissu kuwa makamu. Alishawahi kufanya Putin hiyo. Putin alishawahi kufanya. Putin aliona kuna ndoto kubwa mbele yake hajaikamilisha, sio? Putin akamwambia yule mwenzake, bana wewe gombe. Katiba ikawa inamfikisha tu Putin mwisho. Putin akasema okay, sijakamilisha ndoto mimi ya kushughulika na West. Sasa nafanyaje? Akabana, sikiliza wewe rafiki yangu, wewe chukua urais. Walikuwa wanaelewana katika maono na ndoto. Chukua urais, mimi nika prime minister. Watu wakaendelea kupeleka ile ndoto. Kwa hiyo ingekuwa kama ndoto ni cause, kama dream ni cause. Okay, basi wewe kuwa mwenyekiti, mimi ni drop hapa. Na katika vyama hivi vya kisiasa, harakati, demokrasia inapangiwa hekima. Yaani demokrasia inapangiwa hekima. Uache tu demokrasia ikaamua kwenye system zenu. Demokrasia ikiamua kwenye system zenu, demokrasia inaweza ikapigwa mshiko, ikaamua tofauti. Kwa najaribu kusema tu kwamba kwa mimi kwa nachokiona kwamba sio kwamba ana uwezo, ila akipatikana mtu mwingine kama Lissu, mwenyekiti anaweza akajivunia kazi aliyofanya kwa miaka 30, kwa sababu Lissu ata take off. Lakini akishinda, na ndio maana anafikiri ameona hata yeye anaanza kusema tukimaliza tu uchaguzi anaunda timu ya upatanishi, wa kweli, uhuru na haki. Maanake ameanza kuona kwamba anaweza akashinda akajikuta ana kundi dogo la viongozi la watu waliomchagua, lakini umma huku haupo. Juzi nilisema kwamba ukiangalia kwenye public domain unaona kabisa kwamba watu wanataka mabadiliko, na saa nyingine wanaweza wakawa mabadiliko wanayotaka sio bora sana, lakini wanataka mabadiliko. Ndio wanataka tu mabadiliko kwamba jamani, hapa tunaona akija mtu huyu mambo yatakuwa tofauti. Kwa mimi niseme hilo, na la Uchaga nimekuambia tu ni nature tu kwamba hata wewe kwa mfano mimi ni rafiki yangu kama alivyo Boni, Boni mwenyekiti ni rafiki yake sana. Boni yeye mwenyekiti lazima awe mwenyekiti na anamfanyia kampeni. Mimi nikasema sawa, mwenyekiti is my brother, is my friend, lakini mwenyekiti pumzika kidogo. Na ndio maana nilichukua muda sana. Sasa waliokuwa wanakuja nyumbani hawaji kama sense ya ukabila. Hawaji kama sense ya ukabila, lakini sasa kakako inakuwaje? Ni kawaida sana, ni kawaida sana. Kwa sababu kakaangu hata akiwa rais, unajua kakaangu akiwa rais ama babangu akiwa rais na mimi sinakuwa kama Abdul sasa. Umeelewa? Kwa hiyo ni nature, sio issue. Lakini naomba nikemee kauli ya James Mbowe aliyotoa Twitter. Ile sio tabia za Wachaga zile. Sio tabia za Wachaga. Wachaga sio wabaguzi, na ndio maana Mchaga anaweza kaishi mahali popote duniani. Wachaga sio wabaguzi. Nenda mahali unaambiwa hivi, ukienda mahali ukamkuta Mchaga hayupo, ondoka hapo, hakuna nini? Hakuna kazi hapo. Wachaga sio wabaguzi kabisa. Wachaga wako kila mahali. Mzee Aikaeli Mbowe, baba yake Mbowe, babu yake na James, ndio aliyemuunganisha Nyerere na zile chief za kina Marealle. Mwalimu Nyerere alikuwa rafiki sana na Aikaeli Mbowe. Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo actually zile inroad za kule Kilimanjaro, kama unajua historia ya Kilimanjaro, babake Mbowe aliparticipate kwa asilimia kubwa sana kuparticipate kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Kilimanjaro wakati huo ilikuwa ni democratic region kabisa, kama inajitegemea, na ilikubali kuingia kwenye Tanganyika. Wakina Mzee Aikaeli, wakina Marealle walifanya kazi kubwa sana. Maana yake na Kilimanjaro kulikuwa wana kama bunge lao. Kilimanjaro walikuwa kama wana bendera yao. Kilimanjaro walikuwa na, unafahamu, KDC ilikuwa ni ikulu ya Kilimanjaro. Lakini wale wakina Marealle pamoja na hatua zilizokuwa walikuwa na gazeti lao, walikuwa na nini yao, kila kitu. Lakini walishuka wakakubali kuunda nchi moja kubwa. Wachaga sio wabaguzi, hakuna watu wema kama Wachaga. Ukiangalia vijana wengi wana harakati nchi nzima, utakuta vijana wa Kichaga ni wengi sana wanaopigania mageuzi wa kaskazini, wengi sana. Vyama vingi vya siasa, nenda kafanya utafiti hivi vya kidemokrasia, utakuta participant ama waliovifund wengi walikuwa ni Wachaga. Wakina Mtei waliacha kazi za maana wakagombana na Nyerere kwenda kuanzisha chama cha nini vya siasa vya upinzani, na miaka hiyo ilikuwa ni kazi rahisi sana. Wakina Profesa Shayo unakumbuka waligombania urais kipindi kile cha nyuma. Kwa Wachaga, mimi niseme kwa niaba ya Wachaga, yule ni pengine ni mtoto mdogo sana ajue habari ya Wachaga. Wachaga ni watu wema, Wachaga ni wafanyabiashara, ni Wachaga ni wakimbiza fursa. Wako.